Bali ndugu wapenzi wa chaneli yenu pendwa ya Bongo Money, leo imekuwa ni siku njema ambapo tutaenda kuangazia kazi tatu ambazo anaweza kazifanya mwanafunzi awapo chuoni, mwanafunzi wa chuo kikuu au mtu yeyote aliyemaliza chuo kikuu anaweza kaifanya, lakini sio chuo kikuu tu, lakini pia hata mtu ambaye yuko mtaani na hana shughuli ambayo anaweza kafanya, anaweza kajifunza hizi kazi na akajiingizia kipato kiurahisi kabisa. Yaani ni kazi rahisi na ni kazi ambazo unaweza kuzifanya kwa weledi. Kinachotakiwa wewe kufanya ni kufuatilia namna ya kuweza kujifunza kuzifanya kazi hizo na ukafikia sehemu ambapo itakufanya wewe utajiingizia kipato au itakufanya wewe uwe na mtiririko mzuri wa kipato ambacho kitakuwa hakiwezi kukauka. Haya, bila kupoteza muda, kama ni mgeni na unapenda kusikiliza mambo na mbinu mbalimbali za kuingiza pesa kupitia mtandao, lakini na kupitia kazi mbalimbali ambazo tunazifanya, naomba ubonyeze button ya kusubscribe hapo chini tuweze kuendelea. Asante. Kazi ya kwanza ambayo anaweza kaifanya mwanafunzi awapo chuoni au mtu yoyote aliyopo mtaani ni inaitwa event planning. Kwamba event planning kwamba kunakuwa kuna tukio, kunakuwa kuna sherehe, kwa wewe unaanza kuplani. Ina maana hapo utaangalia utapata wapi watu wapishi, utawatoa wapi, lakini pia utapendekeza namna sherehe ambavyo itakuwa, lakini pia utaangalia mziki utautoa wapi kwa ajili ya sherehe, lakini pia utaangalia MC utamtoa wapi kwa ajili ya sherehe, lakini pia utaangalia usafiri utautoa wapi kwa ajili ya sherehe na vitu vingine vyote vinavyohitajika kwenye sherehe kama wapambaji na kuendelea mambo ya chakula na kuendelea vitu vyote ambavyo vinakuwa vinahitajika hapo. Kwa wewe unakuwa unafanya hiyo tunaita event planner. Yaani kwamba wewe unakuwa unapangilia tukio, either iwe ni harusi, iwe birthday, yani sherehe ya kuzaliwa, lakini yani sherehe yoyote ile ambayo ni tukio, unakuwa wewe ni planner. Kwa hiyo planner anaweza kanajiingizia kipato. Ambacho kinahitajika katika kuwa planner ni kufuatilia namna gani ya kufanya planning na kujifunza kupitia wavuti mbalimbali kama vile blogspot, kama websites, lakini pia kupitia YouTube unaweza kujifunza namna gani unaweza ukawa unafanya event planning. Kwa iko hivyo. Lakini kazi ya pili ambayo mtu anaweza kaifanya ni mambo ya farming, mambo ya kilimo. Mtu anaweza akawa yuko chuoni akawa anafanya mambo ya kilimo au akainvest kwenye kilimo, lakini pia sio mtu mwanachuo peke yake, hata mtu ambaye yuko mtaani, kijana ambaye anajituma katika vitu mbalimbali, anaweza pia akainvest kwenye masuala ya kilimo, akawa anafanya kilimo pale na akajiingizia kipato kupitia swala la kilimo kama fursa zingine zilizopo. Lakini fursa namba tatu ambayo anaweza kaifanya kijana au mwanafunzi au kijana ambaye yuko chuo au ametoka kuhitimu chuo ni kazi za designing kama graphic designing, ambapo inakuwa inahusisha labda logo designing, flyers, brochures na vitu vingine vinavyohusiana na designing. Siku hizi kuna platform nyingi sana ambazo zinawalipa ma designers ambao wanafanya mambo ya graphics. Kwa unaweza ukajifanyia hizo kazi na ukajiingizia kipato ambapo kitakusaidia katika masuala mbalimbali, hasa mahitaji mbalimbali kama vile bili za maji, kodi za nyumba, labda pia na kuweza kupata viwanja na kuanzisha miradi mbalimbali ambapo itakufanya wewe uendelee kuwa na channel nzuri ya kuingiza kipato, lakini pia na kupata maendeleo ambayo yatakunufaisha wewe kama kijana au wewe kama mpambanaji ambaye unapambana ili ufikie sehemu fulani au ili uishi maisha yako ambayo unataka kuyaishi. Mimi nisiwe na mambo mengi sana, ila nakusihi karibu kwenye darasa langu ambalo natoa kwa mafundisho zaidi. Kama ukihitaji na website na kazi mbalimbali za kufanya online ambazo zinahitaji investment, unaweza ukanicheck, namba zangu ziko hapo na vifurushi mbalimbali ambapo na silver, gold na diamond na platinum, ambavyo vifurushi vitakusaidia wewe kuweza kujifunza online work mbalimbali ambazo utajiingizia kipato ukiwa nyumbani, work from home. Asante sana. Bila kupoteza muda, mimi nikutakia siku njema na nakuomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata video kutoka kwenye YouTube channel yangu hii ya Bongo Money. Asante sana kwa kunisikiliza.